Kirori, NTV.
Na mtazamaji, kwa miaka mingi visa vya watoto wa kiume kupata madhara kutokana na ukosefu wa utaalamu na umakinifu wakati wa kupashwa tohara au kutahiriwa, haswa kwa njia za kitamaduni, vimekuwa vikiripotiwa nchini. Mara nyingi visa hivyo huhusishwa na madhara ya kiafya, lakini sasa asasi za kidini zimeibuka na mbinu mbadala za kisasa za kutekeleza kaida hiyo kwa kuzingatia usalama wa watoto. Mwanahabari wetu John Macharia alihudhuria hafla ya kutoka jandoni ya vijana wa kanisa la PCEA mjini Eldoret na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wazazi hawa wana furaha si haba baada ya kuwapokea wanao ambao kwa wiki 3 wamekuwa jandoni katika kanisa hili walipokuwa wanapewa malezi maalum.
Mara ya kwanza nilikuwa kama mzazi, ukipeleka mtoto wako mbali na wewe, kuna ile feeling unasikianga, lakini nikajiita mkutano nikasema hii place ni the right place, sababu ni wengi wamepitia na sijaisikia complain.
Kuna pia subjects ambazo nimeona zimenifurahisha zaidi ni subjects za drugs abuse, na pia wamefunzwa maneno ya sex, especially hizi mtindo mpya.
Kulingana na kasisi wa kanisa hili, njia hii ya kuwatia jandoni inawasaidia kuwaelimisha wavulana kuhusu sio tu masuala ya kijamii, jinsia na elimu, bali pia uadilifu.
Tunawaandaa in totality kuwa wanaoweza kuchukua majukumu ya kijamii wanapofika hapo, kikanisa, kitaifa na pia kuwa msaada kwa ajili ya wale wengine.
Kanisa hili limefanya sherehe hizi kwa miaka 20 na mwaka huu wamelea zaidi ya wavulana 80. Ni mbinu ambayo inaimarisha utangamano wa vijana wa jamii mbalimbali.
This place has transformed us a lot from children to young adults. Not only young adults, but also responsible young adults.
Watoto wametoka makabila tofauti tofauti, kwa hivyo diversity, au watoto wakitoka hapa watatoka wakiwa kabila moja ambalo ni kabila la Kenya na kabila la Kristo.
Aidha, wanaiomba serikali na wadau wote kushirikiana kufanikisha shughuli kama hizi ili watoto wote wanaovushwa rika wapate hamasisho mwafaka la kimaadili. John Macharia Mbugua, NTV.